بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada na sala wa salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika sharhu kitabu chetu cha Sharhu Usul Thalatha, na leo katika kurasa 92 hapo kwenye kitabu ipo inshallah. Na leo tunaangalia kauli yake anaposema hapa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wannasu ma idha matu, na watu pale watapokufa, yubathun, watafufuliwa. Wannasu, na watu, idha matu, watapokufa pale basi baadaye yubathun, watafufuliwa. Haitakuwa kwamba amekufa ndo amekufa ndo basi khalas, la, si hivyo. Wadalilu, na dalili ya hayo kwamba watu wakifa watafufuliwa, qauluhu taala, kauli yake Allah taala aliposema, minha khalaqnakum, kutoka katika ardhi hiyo sisi tumekuumbeni nyinyi, wa fiha, na katika ardhi hiyo, nuidukum, takurejesheni, wa minha, na kutoka katika ardhi hiyo hiyo, nukhrijukum, tutakutoeni nyinyi, taratan ukhra, mara nyingine, tutakufufuliwa sasa. Aya 55 Surati Taha. Wa qawluhu, na kauli yake Allah taala aliposema, wallahu ambatakum min al-ardi nabata, na Allah amekuotesheni katika ardhi uoteshaji, yani amekuumbeni katika ardhi uumbaji, kama anavyootesha mimea na nyinyi kakuumbeni kutoka katika ardhi hiyo, na kutokana na mchanga huo huo. Thumma yu'idukum fiha, kisha atakurejesheni tena nyinyi katika hiyo ardhi hiyo, wa yukhrijukum, na atakutoeni tena nyinyi, ikhraja, utoaji, yani hapo ndo kufufuliwa sasa. Utoaji mara pili ni kufufuliwa. Surati Nuh aya 17 mpaka 18. Wa ba'da alba'thi muhasabun, na baada ya kufufuliwa watahesabiwa. Wa mujaziyun, na wenye kulipwa, biamalihim, kwa matendo yao waliyofanya hapa duniani. Wadalilu, na dalili hayo, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala aliposema, liyajzia alladhina asau bima amilu, ili Allah apate kuwalipa alladhina, wale ambao asau, waliofanya uovu, bima amilu, kwa yale waliofanya maovu yao. Wayajzia alladhina ahsanu, na ili awalipe wale ambao waliofanya mema, bilhusna, awalipe malipo yaliokuwa mema na mazuri. Surati Najm aya 31. Sharh anasema Sheikh Uthaymeen, anasema qawluhu wannasu idha matu yub'athuna, bayyana rahimahullahu, amebainisha Allah amrehemu, fi hadhihi aljumla, katika jumla hii, anna nnasa, kwamba watu, idha matu yub'athun, watapokufa baadaye watafufuliwa, ambao yab'athuhumullahu Allah azza wa jalla, atawafufua wao Allah azza wa jalla, ahyaun, wakiwa hai, baada mautihim, baada ya kufa kwao, liljazai, kwa sababu ya malipo. Allah atawafufua hawa baada ya kufa kwao wakawa hai tena, liljazai, kwa sababu ya malipo ambayo Allah atawalipa, kila atamlipa kutokana na matendo yake. Wa hadha huwa natijatu, na hii ndiyo natija, min irsali rusuli, ya kupeleka mitume, an ya'mala al-insanu lihadha al-yawmi, ili afanye vitendo binadamu kwa sababu ya siku hii, yaumul ba'thi, siku ya kufufuliwa, nushur, na siku ya kukusanywa katika uwanja wa mahshari huo. Al-yawmu alladhi, siku ambayo dhakara Allahu azza wa jalla min ahwalihi, ametaja Allah azza wa jalla kutokana na ahwali zake, yani vitisho vyake, wa ahwalihi, yani hali zake zile za kutisha, wa ahwalihi, na mambo yake yenye kutisha. Ma yaj'alu alqalba yunibu, mambo ambayo yanaufanya moyo uwe yunibu ila Allahi, unarejea kwa Allah azza wa jalla. Wa yakhsha hadha alyawm, na uiogope moyo ziogope siku hii. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, fa kaifa tattaquna, basi vipi nyinyi mtamuogopa Allah, mtamcha Allah, in kafartum, ikiwa nyinyi mmekufuru, yauman, siku ambayo yaj'alu lwildana shiba, hata wajalia kwa watoto wadogo kuwa na mvi. Siku hiyo watoto wadogo wataota mvi, watakuwa na mvi kutokana na ahwali za siku hiyo na vitisho vya siku hiyo. Kwa hiyo Allah anasema fa kaifa tattaquna, vipi mtamcha Allah nyinyi, mtamuogopa Allah nyinyi, in kafartum, ikiwa nyinyi mmekufuru hapa duniani, Mtamwogopa vipi? Yauman, siku ambayo yaj'alu alwildana shiba, atawafanya kuwa vijana wadogo, watoto wadogo kuwa wenye mvi kama watu wazima. Assamau, mbingu siku hiyo, munfatirun bihi, ni yenye kupasuka pasuka siku hiyo. Kana waaduhu, umekuwa waadi wake Allah huo, mafuulan, ni wenye kufanywa, lazima utekelezwe. Anasema Sheikh Israt Muzammil aya 17 mpaka 18, anasema fi hadhihi aljumla, na katika jumla hii isharatu ila alimani bilba'thi, kuna ishara ya kwamba mtu anatakiwa aamini kwamba kuna kufufuliwa, waamini kufufuliwa. Wastadalla sheikhu lahu, na ametolea dalili shekhe jambo hili la kufufuliwa biayataini, aya mbili. Qauluhu minha khalaqnakum, ay min al-ardi khalaqnakum hina khalaqa Adam alayhi salatu wassalam min at-turabi, wakati ule alipomuumba Adamu alayhi salatu wassalamu kwa kutokana na mchanga. Qauluhu wa fiha nu'idukum ay bidafni ba'da al-maut, yani kwa kuzikwa baada ya kufa ndio tunakurejesheni. Wa qauluhu, na kauli yake aliposema wa minha nukhrijukum taratan ukhra ay alba'thu yawm alqiyama, yani kufufuliwa siku ya kiyama, yani kutolewa tena maana yake kufufuliwa siku ya kiyama. Qauluhu, na kauli yake aliposema Allah wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yukhrijukum ikhraja. Hadhihi al-aya, anasema aya hii muwafaqatun tamaman liqaulihi ta'ala minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yani hii ni yenye kuwafikiana kwa ukamilifu kabisa liqaulihi ta'ala, na kauli yake Allah aliposema minha khalaqnakum, kutoka katika ardhi hiyo tumekuumbeni nyinyi, wa fiha nu'idukum, na katika ardhi hiyo nyinyi tutakurejesheni, wa minha, na kutoka katika ardhi hiyo hiyo nukhrijukum, tutakutoeni tena nyinyi taratan ukhra, mara nyingine. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathira, na maana haya katika maana hizi nyingi sana, kathiran jidda, nyingi sana. Waqad abda Allahu azza wa jalla wa aada fi ithbati al-maadi, Allah ameanza amedhihirisha kwa aya hizo na akazirejea kwa sababu ya kuthibitisha almiadi, hata ya'mana an-nasu bidhalika. Anasema na kuthibitisha miadi, yani siku ya kufufuliwa ya kiyama, hata yu'minu nasu bidhalika, mpaka watu waamini hivyo, wayazdadu imana, na ili wazidi imani, wayaalamu, na wajue anna hadha alyawm, kwamba siku hii adhimun, ni siku kubwa, alladhi nasalu Allah azza wa jalla, siku ambayo sisi tunamuomba Allah azza wa jalla an yaj'alana mina alamilina lahu, atufanye sisi, atujalie sisi kuwa wenye kuifanyia kazi siku hiyo, wa mina suadai fihi, na siku hiyo atujalie sisi katika watu watukufu, na siku hiyo atujalie tuwe hivyo. Qauluhu, na kauli yake aliposema wa ba'da al-ba'th muhasabuna wa mujaziyuna bil abi a'malihim, na baada ya kufufuliwa wenye kuhesabiwa na wenye kulipa kutokana na matendo yao. Yani anna nnasa, yani nakusudia kwamba watu hawa baada al-ba'th, baada ya kufufuliwa, yujazuna wa yuhasabuna, watalipwa na watahesabiwa ala a'malihim, juu ya amali zao. In khairan fa khairun, ikiwa zitakuwa za khairi basi ni khairi, wa in sharran fa sharru, na ikiwa zitakuwa za shari basi ni shari kwao vile vile. Qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Allah tabaraka wa taala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi yule ambaye atakayefanya mzito mdogo tu wa kichembe ndogo kabisa, yani asghar shay'in, kitu kidogo kabisa uzito wake, khairan wa khair yara, basi atakwenda kuona mbele ya Allah. Faman ya'mal mithqala dharratin, na yule ambaye atakayefanya uzito mdogo kabisa, sharra wa shari yara, pia atakwenda kuona tu. Suratu Zilzala hii, Zilzalatun, aya 7 mpaka ya 8. Waqala taala, na amesema Allah taala, wanadhau almawazina alqista liyawma alqiyama, na tutaweka mizani za uadilifu kabisa Kwa sababu ya siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsu shay'an, haitadhulumiwa nafsi chochote kile. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama itakuwa kile kitendo kilichofanywa na mja ni kama uzito wa punje hardari tu, ataina biha, basi tutakileta sisi siku ya Kiyama. Wakafaa bina hasibina, na imetosha kwetu sisi kuwa wenye kuhesabu. Al-Anbiya aya 47. Waqala jalla waala, na amesema Allah jalla waala, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, yule ambaye atakayekuja na jema moja tu basi ana yeye ashrun amthaliha, yani malipo 10 mfano wa jema moja hilo. Waman jaa bisayiatin, na atakayekuja na uovu, fala yujza illa mithlaha, hatolipwa isipokuwa mfano uovu wake ule aliofanya. Wa hum la yudhlamuna, na wala hawatadhulumiwa. Al-An'am ya 160. Anasema alhasanatu, basi jema moja, biashri amthaliha, kwa mfano wa malipo yake 10, mfano jema moja hilo, ila 700 dhaifi, mpaka nyongeza 700, yani moja kwa 700, ila adhaafin kathira, mpaka nyongeza zaidi ya hizo. Fadlan min Allahi azza wa jalla, hizo ni fadhila kutoka kwa Allah azza wa jalla. Wamtananan minhu, na ni neema hizo kuneemesha kutoka kwake yeye Allah. Fahuwa jalla wa ala qad tafaddala bil amal salih, basi yeye Allah azza wa jalla, jalla wa ala, fahuwa jalla wa ala, basi yeye Allah aliyekuwa jalla wa ala qad tafaddala bil amali salih thumma tafaddala marratan ukhra bil jazai, yani ameifadhilisha yeye kwa kufanya amali njema, maana amezipendezesha hizo zifanywe na amerakibisha hizo zifanywe na akazifadhilisha hizo kwamba ni amali njema na nzuri. Thumma tafadhala, kisha akafadhilisha tena Allah tabaraka taala maratan ukhra, mara nyingine, biljazai, kwa malipo ambayo yalikuwa makubwa, alaihi, juu ya amali hizo. Hadha aljazaun alwasi'un kathira, haya malipo ni makubwa tena na mengi sana. Wa amma alamalu sayyi, ama amali mbaya, fa inna sayyi'atun mithluha, basi ovu mfano wa ovu hilo hilo tu. La yujza linsanu biakthari minha, hatolipo binadamu kwa ovu kwa wingi zaidi kuliko ilo ovu alilofanya. Qala taala, amesema Allah taala, waman jaa bisayiatin fala yujza illa mithlaha, na yule ambaye atakayekuja na mambo ya ovu hatolipwa isipokuwa mfano wa maovu aliyofanya tu. Wahum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa. Al-An'am ya 160. Wa hadha min kamali fadlillahi wa ihsanihi, na hii ni katika ukamilifu wa fadhila za Allah na ihsani zake Allah tabaraka taala kwa viumbe. Thumma istadalla Sheikh lidhalika biqaulihi taala, kisha akatolea dalili shekhe kwa maneno hayo kauli yake Allah taala aliposema liyajzia alladhina asau bima amilu, ili walipe wale ambao waliofanya uovu kwa yale ambao waliyofanya. Walam yaqul, na hakusema bisawaan kama qala wayujzi alladhina ahsanu bilhusna, na hakusema bisawaan, yani utalipa kwa sawa sawa, kama qala, kama alivyosema wayujzia alladhina ahsanu bilhusna, hata walipa wale ambao waliofanya mazuri, hata walipa mazuri hayo hayo. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa leo biidhnillah. Itakuja kuangalia hii waman kadhaba bilba'thi kafara, insha Allah hii darsa itakayofuata. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.